Ni muda sasa bodi hizo hazikuwepo, lakini kando na uzinduzi huo akahoji kuhusu nyaraka za soko la Kariakoo.
Tuko bungeni mnaambiwa vielelezo vyote eti mnadai vimeungua. Kweli hiyo? Vimeungua vyote? Vyote? Unajua bahati nzuri kaguzi huwa alama hazifutikaje. Utakuja kushangazwa kaka. Serikali sio jinga. Nyie mnaamini mmechomoka. Yaani wala hamjachomoka hata kidogo ndugu zangu. Hoja zilizobainika hamja. Serikali ina macho. Kama kuna kitu mnaona mlificha ndivyo sivyo, ni bora mje mjisalimishe mapema. Kwa nini hamna backup systems? Ndio mtaeleza wakati wa forensic audit huko. Bado mna nafasi. Mkifikiri majibu mliojibu wakati ule ndio mmemalizana, hamjamalizana.
Awali kaimu meneja mkuu wa masoko ya Kariakoo Sixbert Valentine akaweka wazi madeni ya shirika.
Shirika linawadai wafanyabiashara kiasi cha shilingi bilioni 2 414 milioni 808,288. Kutokana na wafanyabiashara kuhamishwa baada ya tukio la moto, shirika linaendelea kufanya uchambuzi ili kubaini deni la kila mfanyabiashara, swala ambalo pia litasaidia kuweka mikakati ya ulipaji. Aidha, shirika linadaiwa kiasi cha shilingi bilioni 3 687 milioni 98,843 na senti 46 zinazotokana na malimbikizo ya michango ya PSSF ambayo haikuwasilishwa na shirika, mafao ya watumishi wastaafu, kodi za Mamlaka ya Mapato Tanzania, kesi za watumishi mahakamani na wazabuni.
Tutatumia uwezo wetu wote ambao Mwenyezi Mungu ametujalia katika kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi, kuhakikisha kwamba Kariakoo inaboreka na inaendana na wakati. Tunaongeza fursa za ajira, lakini pia tunaongeza ukusanyaji wa mapato kwa shirika na serikali kwa ujumla.
Soko kuu la Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam lilipata janga la moto Julai 10, 2021, na wafanyabiashara wote waliokuwa wakifanya biashara zao katika soko hili walihamishwa kupeleka katika maeneo mengine. Ukarabati huo ulianza baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kutoa shilingi bilioni 32 kwa ajili ya matengenezo, na ukarabati huo unaenda sambamba na ujenzi wa soko jipya dogo ambalo litakuwa na ghorofa 6, 4 za juu na 2 za chini, na sasa umefikia asilimia 49, na matarajio kukamilika kwa majengo yote mawili ya soko kuu pamoja na lile soko dogo ni mwakani mwezi wa 10. Mbali na ujumbe wa shirika la masoko Kariakoo, ujumbe ukatolewa kwa bodi ya wakala wa mabasi yaendayo haraka DART. Wakatakiwa kuongeza vyanzo vya mapato kupitia matangazo kwenye mabasi na kukamilisha mchakato wa kadi za malipo ili kuondoa mianya ya upotevu wa mapato, huku bodi ya mikopo ya Tamisemi ikitakiwa kuwasilisha taarifa za halmashauri zote zilizokimbia na madeni baada ya kupewa mikopo. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.